Huu haukupaswa kushikwa na mtu wa kawaida, lakini nyinyi mliuchezea. Sasa umepata mwenyewe.
Sawa mzee, lakini tunaweza kuuzuia kwa sababu hatutaki Tony aingie katika matatizo tena.
Kupotea kumeshaanza. Kila aliyoshika mkoba huu atapata anachostahili.
Unamaanisha nini mzee?
Inabidi mmoja wenu atolewe kafara ili mkoba huu upungue nguvu.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Hatuwezi kuendelea kuona Tony akipitia katika hali ile.
Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.
Na kama kuna mtu anatakiwa akatolewe sadaka, na atolewe.
Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo.
Ukitaka Tony arudi, lazima ujitoe kafara.
Upo sahihi mzee Ubwa, lakini lazima kutakuwa kuna njia nyingine.
Aisha, umemwona Tony?
Mbona unamtafuta sana? Si umwache aende zake.
Unasemaje? Tony hayuko sawa.
Huyo Tony wenu sio wa kawaida tena.
Unasema nini?
Leo nimemuona Tony akifanya kitu cha ajabu.
Mzee Ubwa, umefanya nini Ibra?
Safari ya Tony haijafika mwisho, ila mwisho wake sasa ndio umeanza.
Rasaki, huyu Tony amekuwa sio mtu wa kawaida tena. Na tukichelewa tunaweza kupoteza kila kitu.
Umi mdogo wangu, ume siwezi kutishika na vitisho vya usiku.
Huwezi kuona hatari mpaka ikukute. Ila mimi Tusubiri mpaka yanikute. Mapema.
Pole kaka, maana jana ulianguka ghafla.
Asante dada, ilikuwa ni lazima nianguke. Nilikuwa nahitaji majibu kutoka kwa mzee Ubwa.
Majibu gani sasa? Kama ni kafara, sio suluhisho.
Ni kweli unachosema mdogo wangu, lakini tunapaswa kuutafuta mkoba kwa haraka sana kabla mambo hayajaharibika zaidi.
Ni kweli kabisa. Tony siku hizi amebadilika, amekuwa mtu mwingine kabisa.
Ndugu zangu, tusikubali haya yatokee. Lazima tuhakikishe tunamkomboa Tony kwa gharama yoyote.
Yeah. Uko sahihi unachokiongea. Saki, hivi unajua ulichokibeba katika ule mkoba ule?
Omi, acha hofu zako za kitoto Omi. Mimi nachotaka ni utajiri na sio hadithi za kutisha.
Rasaki, hujui unachocheza nacho. Kama mkoba hautarudishwa kwa mwenyewe, tutapata madhara makubwa sana katika hichi kijiji au katika huu mtaa.
Omi, acha hofu zako za kitoto Omi. Mimi nachotaka ni utajiri na sio hadithi za kutisha.
Rasaki.
Eti mangalia anakoroma. Hivi Tony, unajifanya mbabe. Hmm? Oa babu. Unitishi lolote yani. Nikipita mtaani huko Tony, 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 wewe nani yani? Oa babu. Unikutambavo sio? Pisha njia basi. Eh? Wewe pisha njia mimi nipite basi. Babu pisha njia mimi nipite basi. Oa, wewe mwili tu nini? Wewe mchumba tu, afu usumbua nini? Oa. Oa babu, pisha njia basi. Hapo sikiliza. Uonye ni mwili tu, unaona mwili? Anayosumbua, anaye mchumba. Ah, nini sasa? Sema. Unasemaje?
Kaka. Kaka. Kaka.
Mzee Ubwa.
Haye, haye, ao.
Habari yako mzee Ubwa?
Safi.
Samani, sisi tumekaa na kujifikiria, tumeona kati yetu sisi hakuna ambaye anahitaji kutolewa kafara. Sasa tulikuwa tunaomba tupatie njia nyingine ya kudhibiti mkoba huu.
Kila kitu kina gharama yake.
Na mimi sihitaji kumtoa ndugu yangu.
Vijana, kama mtaki kutoa kafara, inabidi mwishi katika dunia ya mkoba.
Ni ya mkoba.
Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unomwamini leo
Bora nimekuona kaka, maana nilisha kutafuta mpaka nilikata tamaa ya kukutafuta. Turudi nyumbani.
Umeshachelewa. Siwezi tena kurudi.
ao, haye, haye, ao,
Vijana, inabidi niwasaidie, na nitakayoeleza natakiwa myachukue kwa umakini na muwe na uangalifu mkubwa bila kukosea. Kwa kupitia dawa hii, mkisha mgusisha Tony atakuwa amerudi katika hali yake, ila tu endapo itashindikana, basi itakuwa mmempoteza di milele daima. Kwa hiyo kupitia unga huu kamateni na mkafanye kama nilivyoelekeza bila kukosea.
Omi mdogo wangu, tunatakiwa tufanye hili jambo kwa haraka sana kabla mambo hayajaharibika. Asante mzee.
ao, haye, haye, ao.
Hapana, sijachelewa.
Siwezi tena kurudi.
Turudi nyumbani kaka. Kaka, turudi nyumbani.
Kaka, ili jambo tufanye kwa haraka zaidi.
Sawa. Tony, subiri tukupe dawa. Usifanye hivyo Tony. Omi, Omi, Omi amka.
Maanisha hiki ndio kitu kilichomfanya na ile pesa ndefu kama ile. Ina maana hiki kitu kina thamani kubwa. Inawezekana maisha yangu akabadilika kupitia.
Kenapa tak tidur lagi, ha?
Lasaki. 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 Niliwaambieni huu mkoba sio wa mchezo. Mnaona sasa? Lasaki. Lasaki.
Lasaki. Lasaki. Wewe Lasaki wewe. Kaka. Fanyeje Lasaki?
Sio mimi. Ni mkoba.
Mkoba?
Kama tulivyoongea mara ya kwanza, ili Tony aweze kurudi katika ulimwengu huu, ni sharti mmoja wenu ajitoe kafara. Lakini katika maelezo hayo, Ibra uliamua kujitoa kafara kwa ajili ya Tony. Sasa basi, ili Tony aweze kurudi, Ibra inabidi nikutoe hapa nikupeleke kwenye ulimwengu wa mkoba. Na huko kwenye ulimwengu wa mkoba, kile utakachokikuta kinafanana kama na ulimwengu huu, lakini sharti moja, usikiamini hata kimoja, kwani vyote ni bandia. Na pia ukifa katika ulimwengu wa mkoba hutaweza kurejea tena katika ulimwengu huu. Kwa inabidi ya kupasa uwe makini sana na kila kitu usikiamini utakachokikuta kule. Haya, lala hapa ili kufanyie matambiko, nikuhamishe kwenda katika ulimwengu wa mkoba. Lala. Lala. Lala tayari kwa kafara ya kwenda kwenye ulimwengu wa mkoba. Lala bibi. Kaa sawa sawa. Nyosha mikono yako. Bingwa Profesa Maji Sikonge Maji ya Someti Lama Mtonkonga Konga Kaika Kaimilinga na Kaitambula Kaboka.
Tony, nimekuja kukuchukua turudi nyumbani sasa.
Ibra, umeshachelewa. Siwezi tena kuja katika ulimwengu wa kawaida.
Hapana, bado hujachelewa Tony. Huu ni wakati wako sasa. Inatakiwa uache kila kitu na turudi nyumbani.
Ibra, nimeshakwambia naomba wewe uende.
Tony, kivyovyote vile lazima turudi duniani.
Ibra, nishakwambia huwezi kuondoka na mimi. Ah.
Lazima turudi duniani na sio kuishuka katika ulimwengu wa mkoba.
Sawa. Ukihitaji kuondoka na mimi lazima tupambane. Ukinishinda tutarudi wote katika ulimwengu wa kawaida, lakini nikikushinda hautoweza kurudi katika ulimwengu wa kawaida.
Asante Mungu.
Kaka. Kaka. Kwani nipo wapi?
Vijana. Vijana.
Kimetokea nini kwani?
Kaka. Sikia kijana. Hapa mambo yote yameshakaa sawa. Tony ataishi kama mtu wa kawaida hivi punde, si muda mrefu. Lakini huyu kakako Ibra kuna mdudu amemwingia. Inabidi baadaye tutafanya harakati za kuweza kutoa huyo mdudu. Kwa hiyo sikia, unaweza kumbeba kakako? Haya, mbebe kakako tumpeleke nyumbani. Na wewe hapo nadhani Tony atarudi kwenye hali yake ya kawaida kama alivyokuwa zamani. Usiwe na shaka, unaweza kwenda nyumbani.
Asante. Kaka, inuka twende. Twende nyumbani.